Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Klabu ya Simba Sports Club imeachana na aliyekuwa kocha wake Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Hatua hii imekuja mara baada ya tetesi zilizokuwa zikisambaa mtandaoni baada ya timu hiyo kupoteza dhidi ya mtani wao wa jadi Yanga Sports Club kwa kipigo kikubwa cha mabao 5-1. Taarifa kutoka Simba Sports Club inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Goncalves do Carmo Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo Colonel Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Taarifa hii imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, leo Novemba 7 mwaka 2023. Ikumbukwe Robertinho alipokea Simba kutoka kwa kocha wa muda Juma Mgunda, na kibarua chake cha kwanza kikawa ni hatua ya makundi ya CAF Champions League, na akafanikiwa kuivusha timu hiyo mbele ya Horoya Vipers pamoja na Raja Casablanca. Robo fainali ikawa nzito kwa Simba, akatolewa dhidi ya Wydad Casablanca. Katika msimu huo Simba ikamaliza ligi ikiwa haina kombe lolote. Msimu wa soka wa mwaka 2023-2024 Robertinho akabeba ngao ya jamii kisha kuifikisha Simba katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini pia Simba ikapata nafasi ya kushiriki AFL kwa mara ya kwanza na ikatolewa dhidi ya Al Ahly katika hatua ya robo fainali kwa aggregate ya magoli 3-3 mara baada ya kupata sare ya magoli 2-2 jijini Dar es Salaam na sare ya goli 1-1 Cairo nchini Misri. Ligi Kuu Tanzania Bara, Robertinho amesimamia Simba katika michezo 7 ya msimu huu akishinda michezo 6 na kupoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga. Toka amejiunga na Simba Januari 3, Robertinho amepoteza mchezo mmoja tu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga, tena kwa kipigo kikubwa cha mabao 5-1, akisimamia Simba katika mechi 15 za ushindi na sare 2, lakini ashaweka rekodi ya ushindi mkubwa katika hatua ya makundi alipoichakaza Horoya goli 7-0 katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii leo Simba wametangaza rasmi kuachana na kocha huyo Mbrazil ambaye katika dabi 3 za Kariakoo amefanikiwa kupata ushindi katika dabi 2 akipoteza dabi 1, na dabi hiyo ndio ambayo imempa mkono wa kwaheri kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana huko, tufuate upate taarifa mbalimbali karibu nawe.